Halisia zulu ya luba na dewa dewa.
Habari yako mzee?
Salama mzee, vipi?
Shikamoo.
Marhaba.
Hapa.
Kwema kabisa, karibu. Vipi familia huko?
Na huko kwema tu.
Mama huko na wajukuu wangu?
Uko salama.
Ah.
Vipi mama, nimekuta?
Yuko ndani? Kuna kidogo nataka tuongee. Nimekutafuta hii wiki na sija kupata. Sijui kama kulikuwa na shida gani.
Nimeona umenitafuta kwa simu. Lakini nilikuwa niko kikazi kidogo.
Oh.
Mambo ya simu nilikuwa kidogo na tatizo ya.
Ni sawa sasa? Ndio. Mzee, kuliendaje pale? Mbona sikuelewa after tumeleta yule mganga na wewe na mamako mkaondoka, haikuisha ile.
Hebu mzee kidogo tuachane na hizo mada. Mimi nimekuja tu nimwone mama haraka.
Sikiza mzee. Unajua sasa hivi unataka kunikoroga akili yangu. Sisi na kwamba tuachane na hiyo mada. Kwa nini tulete yule mganga pale ile siku alafu mamako akushike mkono, akuvute, akuondoe, asipite ile line? Kwa nini?
Mzee, mimi ndo nilimleta yule mganga.
Ulikuwa na lengo gani na mamako?
Kuhusu mganga mimi ndo nilimfukuza na sitaki mganga.
Sasa kwa nini umfukuze mganga?
Sasa hizo biashara
Wewe ulikuwa na mbinu fiche na mamako, si ndio?
Wewe watakaje?
Wewe wanivuruga sasa, si ndio?
Watakaje?
Wewe wanivuruga. Wewe wanivuruga. Wanivuruga.
Unanipiga.
Usinipigie mwanangu.
Nini mbaya wewe?
Usinipigie mwanangu.
Nini mbaya wewe? Wewe unaniita mimi mshenzi, mimi babako.
Kuondoka mganga ndio atakupigia mwanangu. Sitaki na mwanangu.
Sitaki kwa mimi wewe si mwanangu.
Huyu ni mwanangu.
Mimi nimemlea muda wote huyu mpaka sasa hivi.
Ukijiangalia za kuzaa wewe.
Nani kwa mimi sisi?
Huyu ni wangu mwenyewe na namjua babake mimi mwenyewe.
Sasa kama mjomba babake, kwanza leo utaondoka na huyu uende huko kwa babake na sitaki kuwaona hapo.
Tuondoka tayari.
Ondokeni. Sasa hivi uingie wapi?
Tuondoka.
Haukuja na chochote hapa, nendeni.
Kwenda mwanangu, tena kwa babako.
Nendeni huko.
Mshenzi wewe.
Nendeni huko na mamako.
Kwenda sako, msichana hujui kusaa wewe.
Sasa mama, tumelianza kule. Sasa tunaenda wapi na tunafanyaje?
Hiyo si shida mwanangu. Mimi ni mamako. Wewe ni mwanangu. Twende kwako.
Kwangu tena?
Eh.
Mimi ninaishi kwa chumba hichi kimoja. Na mimi na bibi yangu kule na hata mattress moja tu. Sasa tunaanzaje kule?
Hilo hata si shida, nimekumbuka kitu. Simu yako na credit baba?
Ndio, kuna credit.
Hebu nisaidie, nitakupigia mtu. Hello. Uko nyumbani? Yale maombi ulikuwa waomba. Yule mzee tumeachana. Eh, kwani huniamini? Hata sasa sina mahali pa kwenda kuketi. Niko tayari hata kuja leo, mimi niko tayari. Si ulikuwa waomba ni tuachane ili unioe. Oa, sawa basi. Naja. Nakupenda. Mwah. Nakupenda. Ah, naja, niko njiani. Simu yako baba. Mimi nilikuwa naongea na babako na hivi naenda huko.
Sahi.
Twende sote.
Mimi naenda kwangu, nataka niharakishe, kuna mambo nataka niende nifanye mambo yangu kule.
Sawa baba, wacha
Mimi nitakuja siku nyingine. Wakati nakuja nitakupigia simu. Mimi hata nikimbie nyumbani kidogo.
Sawa baba, hata hakuna shida. Salimia mkasa mwanangu huko.
Ndio.
Mimi wacha niende huko kwa babako, maanake sasa najua yeye aningoje.
Sawa, wakati mwema mama.
Haya baba. Haya, nitakupigia nikifika.
Asante.
Haya.
Mume wangu, niko na habari nzuri.
Yes, sweetheart. Enda wapi?
Nitakwenda kwa chama leo.
Ai.
Chama cha Kenya Women's.
Si leo ni Jumatano?
Na leo ni Jumatano, lakini nimepigiwa simu leo mkubwa anatakana niende.
Sio chama chenu wao mwenda Jumatatu Jumatatu. Mbona leo tena?
Nilikwambia kuna pesa kuna watu tunawadai. Si nilikwambia?
Lakini sasa mbona hata hatujaongea ukaniambia kwamba
Hiyo nimepigiwa tu saa hii simu jamani. Kuna pesa tunafaa tukachukue pesa.
Sasa kama ni masuala ya pesa, wewe nenda, mimi nakuruhusu uende. Lakini hakikisha utarudi mapema.
Nitarudi tu mapema, maana hata sikawii sana. Ni pesa, unaelewa hii hali yako nyumbani.
Sasa kama ni pesa wewe nenda, nimekuruhusu.
Tembea tu huko.
Okay. Take care.
Take care too.
I love you.
Love you too.
Bye.
Mimi naenda kitu pale, wewe si unaogelea ogelea.
Sisi usimsote babe.
Kuna kitu naenda kufanya pale.
Babe, sintaboeka hapa ndani peke yangu.
Kuna kitu cha maana tu naenda kufanya dakika za kuhesabu.
Sawa babe, nakupenda.
Nakupenda pia.
Babe, ukuje.
Niko hapa tu. Nimechoka.
Sijachoka.
Eh, halo? Josefu. Mzigo? Oh, ile mzigo ulikuwa tunatarajia ufike. Sasa itakuwaje? Niko mbali kidogo. Kwa hivyo natakikana nifike. Sawa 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 sawa. Hasa utajitahidi nifike. Ya, sawa. Babe, babe, njoo kidogo.
Yes.
Samahani, kuna simu nimepigiwa ya kazini, natakikana nifike.
Simu ya nini?
Kuna ile container iliyokuambia kuwa mzigo utafika wakati wote, ndo nimepigiwa simu sasa hivi.
Wapi?
Sasa itabidi niondoke nikasaini, alafu nitakutafuta baadaye.
Hey, babe, mbona mapema? Hata hatuwezi enjoy hapa. Ndio tunaingia saa hii.
Ndo nimepigiwa simu, ni pesa nyingi baby.
Hey, babe. Najua ni pesa lakini nataka kupumzika. Si unajua nimechoka pale kwa kuogelea lazima
Usijali, utapumzika tu wakati mwingine, tutakurudi tena na tutaenda place nyingine nzuri zaidi ya hii.
babe.
Sawa?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Nakupenda. Alafu sasa.
Nini? Oh, kuhusu ile pesa ukasema nikuwekee?
Si ndio?
Nitakuwekea 30K.
Ndio mume wangu.
Sawa, nitakuwekea.
Sana nakupenda tena.
Nakupenda pia. Sawa, ngoja ni wai wai.
Basi tunaenda pamoja nikachange.
Aweka badilike, mimi nakungoja mbele mbele.
Sawa.
Sweetheart, wakumbuka wiki iliyopita mtoto wangu alinipigia simu akaniambia atakuja.
Oh, ile siku ukaniambia atakuja na mkasa mwanangu.
Basi ni leo amenipigia ameconfirm yuaja.
Sasa itakuwaje na ulikuwa nataka kutoka?
Usiondoke, mwache aje. Alafu ndio kama utaondoka utaondoka.
Basi itabidi nivunje ratiba zangu kwa hivyo.
Sawa. Alafu ile nyumba yetu ulisema tutahamia ni lini? Maanake hata sielewi.
Ile bado kidogo tu, bado anamaliza maliza rangi ndio tuhakikishe kila kitu kiko ndani, ndio tukihama tuende kabisa.
Sawa dadi, mimi nakupendea tu hivyo. Sawa basi.
Usijali.
Sawa.
Sawa, kaendelea na shughuli zako tu, mimi niko hapa nangoja.
Haya, niko ndani napika.
Sawa sawa.
Mbona tufiki?
Nafikiri tumefika mtaa huo tu. Lakini muulize huyu dogo.